Ni kujilisha upepo tu. Jinsi gani mwenye hekima hufa sawa na mpumbavu, hivyo nikachukia uhai. Mimi nilikuwa na mali nyingi sana,
Kuona faida ni kujitaabisha.
Nikajaribu kuwa na wake wengi na masuria.
Kuona faida ni kujitaabisha.
Mimi nilikuwa na mali nyingi sana,
Kuona faida ni kujitaabisha.
Nikajaribu kuwa na wake wengi na masuria.
Kuona faida ni kujitaabisha. Mwanadamu wa bahati njema katika kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema, lakini hayo yote hutoka kwa Mungu, kwa kuwa hakuna awezaye pasipo yeye. Mungu humpa hekima yeye aliyemkubali, tena humpa furaha yeye aliyemlilia, bali mkosaji atapata taabu, wala hatapata furaha milele yote. Mwanadamu wa bahati njema katika kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema, lakini hayo yote hutoka kwa Mungu, kwa kuwa hakuna awezaye pasipo yeye. Mungu humpa hekima yeye aliyemkubali, tena humpa furaha yeye aliyemlilia, bali mkosaji atapata taabu, wala hatapata furaha milele yote. Ni bora kukimbilia kwa Yesu, ni bora kuweka maisha kwa Yesu,
Maana
dunia haina faida. Ni kujilisha upepo.
Ni bora,
Ni bora kwa Yesu,
bora, maana dunia
haina faida.
Ni kujilisha upepo. Ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Ulevi ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Ukahaba ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Mali zako bila Yesu ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Ni bora, bora,
Ni bora
maisha kwa Yesu, maana dunia
ni kujilisha upepo.
Ni bora,
Kukimbilia kwa Yesu,
maisha kwa Yesu, maana
dunia haina faida.
Kujilisha upepo,
Kujilisha upepo.
Pigeni makofi jamani, ongezeni makofi. Asante sana King David kwa ujumbe mzuri sana ambao umetupatia.